Miongoni mwa makipa wote waliocheza katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, kipa aliongoza kwa pasi hakuwa mwingine, alikuwa ni Djigui Diarra wa Yanga, ambaye timu yake ilicheza mechi 12 kwa maana ya 6 za hatua ya makundi, 2 robo fainali, 2 za nusu fainali na 2 za fainali waliocheza dhidi ya USM Alger, kufungwa kwa Mkapa 2-1, kushinda ugenini kule Algeria 1-0, matokeo ya jumla yakawa 2-2. Yanga wakaukosa ubingwa kwa sababu ya kanuni, kwa sababu USM Alger walipata mabao mengi wakiwa ugenini kwa Mkapa 2-1, wakati wao walishinda 1-0. Matokeo ya jumla 2-2 yaliyowafanya kikanuni USM Alger wawe mabingwa. Sasa katika zile mechi 12 kuanzia hatua ya makundi, Djigui Diarra alipiga pasi 303 na kati ya hizo pasi 118 alizipiga kwa wenzake wakati wakiwa kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la mashambulizi la Yanga. Maana yake ni kwa eneo ambalo wapo kina Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa yupo Pyramids ya Misri, kina Kennedy Musonda, kina Clement Mzize Walid, kina Stephane Aziz Ki, kina Bernard Morrison ambaye hivi sasa hayupo ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia kina Jesus Moloko ambaye pia hayupo ndani ya kikosi cha Yanga, Faridi Musa, Mudathir Yahya Abbas na wengine pindi wanaposhambulia. Hiki ni kiwango cha juu cha pasi kwenye eneo la timu pinzani, pasi zikitoka moja kwa moja kutoka kwa golikipa Djigui Diarra. Sasa uwezo wake huu unaifanya Yanga hata inapokutana na timu kwa mfano inayoamua kupaki basi, kama vile walivyocheza dhidi ya Kagera Sugar waliposhikiliwa kwa sare kwa suluhu ya bila bila, pale walipopata ushindi kwa taabu kwa Dodoma Jiji 1-0 katika dakika 85 waliofungwa na Mudathir Abbas, pale walipopata shida kwa Mashujaa ambao muda mwingi walikuwa wakipaki basi, Yanga ikalazimika kusubiri bao la dakika 85 lilofungwa na Mudathir Abbas kupata ushindi wa 2-1. Maana yake wanapokutana na timu ya namna hii, suluhisho mojawapo la kukabiliana na timu inayopaki basi ikishambulia kwa kushtukiza ni pamoja na yenyewe kuishambulia kwa kushtukiza. Kivipi? Pindi wanapofanya shambulizi lao la kushtukiza halafu lisifanikiwe, mpira ukaishia mikononi mwa Djigui Diarra au ukatoka kwa goal kick, Djigui Diarra anao uwezo kuanzisha mpira kwa haraka, huku wachezaji wao wa safu ya ushambuliaji ambao wamesha train vya kutosha, washafanya mazoezi ya kutosha na Djigui Diarra kuona waanzishe mipira hiyo namna gani, wanakuwa kwa haraka sana washakimbia kuelekea katika eneo la 18 la wapinzani na mpira kuwafikia. Kwa hiyo unaona hapa, hii ni silaha nyingine ya Yanga pindi wanapokumbana na timu inayopaki basi zaidi, inayozuia kutokea chini na kutegemea mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu Yanga pia wanajiongezea uwezo wa kushambulia kwa kushtukiza kwa kumtumia Djigui Diarra. Anao uwezo wa kupiga pasi moja ambayo itaifanya Yanga itumie hiyo pasi moja kufikia lango la wapinzani, ama kwa idadi walau pasi mbili ikafika kwa wapinzani ikiruka mistari kadhaa ya kiulinzi ya timu pinzani. Ndio, zipo pasi za namna hii ambazo tunasema defense splitting pass, yani pasi ambazo zinapigwa zinakata mistari ya kiulinzi ya timu pinzani. Djigui Diarra ni mzuri sana katika eneo hili. Sasa kurejea kwake kunafanya Yanga iwe na nguvu ya ziada katika uanzishaji mashambulizi, ujenzi wa mashambulizi tunasema build up, lakini pia kujibu mapigo ya timu zinazoshambulia kwa kushtukiza, pia kuongeza idadi ya walinzi wa Yanga kwa sababu anakuwa ni sehemu ya wale wachezaji wa safu ya ulinzi, licha kwamba ni golikipa, anaongeza idadi kwa uwezo wake mkubwa wa kutumia viungo vingine mbali na mikono, kwa maana miguu, vichwa, na ndio maana hata kwenye clearances, kusafisha mipira, kuondosha mipira, yuko vizuri. Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki mchango wake kwa Yanga unafahamika kwenye ligi kuu msimu huu. Hivyo kuwapo kwake, akiwepo tu kikosini tayari kunatibua mipango ya kiulinzi ya timu pinzani, kwa sababu inabidi kwenye mipango yao miongoni mwa wanaowazia ni pamoja na yeye Stephane Aziz Ki. Ni kwa nini? Mpaka sasa Stephane Aziz Ki amecheza mechi 11 tu ndani ya Yanga. Ni kwa sababu wakati ligi ikisimamishwa kupisha michuano ya AFCON inaendelea kule Ivory Coast, ambako timu yetu ya taifa Taifa Stars ilikuwa miongoni mwa timu zinazoshiriki, lakini pia timu yake ya taifa Burkina Faso ilikuwa miongoni mwa zinazoshiriki, na yeye akiwa miongoni mwa nyota wa kutumainiwa ndani ya timu yao ya taifa Burkina Faso. Yeye Stephane Aziz Ki alikuwa tayari ameshacheza dakika 869 katika hizo mechi 11. Akawa ndiye kinara wa kupiga mashuti katika ligi kuu Tanzania bara, na hata sasa tunapozungumza, ingawa Yanga imeshacheza mechi 14 kama timu nyingine nyingi, yeye akiwa amecheza mechi 11 dakika 869, lakini bado ndiye kinara wa kufanya majaribio ya kupiga mashuti dhidi ya wapinzani. Ameshapiga mashuti 36. Kati ya hayo mashuti 22 yamelenga lango, na katika mashuti 22 Stephane Aziz Ki amefunga mabao 10, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao mawili. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 12, 10 aliyofunga mwenyewe, mawili ya assist, kati ya mabao 34 ambayo mpaka sasa Yanga amefunga. Hiyo haitoshi.
Ni mpambanaji haswa pindi timu inapopoteza mpira, tunaposema zile off ball movement, hususan katika eneo la timu pinzani wakati wanashambulia, Yanga huanza kukabia juu katika baadhi ya matukio. Miongoni mwa wale wanaofanya jukumu la kukabia juu kuhakikisha timu pinzani haifanyi mashambulizi ya kushtukiza ni pamoja na yeye Stephane Aziz Ki. Mpaka sasa ameshacheza faulo 12 katika mechi 11 alizocheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa dakika nilizokutajia 869. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani wengi humuona kana kwamba sio mzuri sana wa zile off ball movement, yani kutokuwa na mpira uwajibikaji wake unaonekana kwa macho kana kwamba ni wa chini, lakini kiuhalisia yeye ni miongoni mwa wale mafaita wapambanaji haswa kupigania mpira pindi unapopotea, lakini wakiwa katika eneo la mpinzani wanafanya zile high pressing. Anatumika na mwalimu Miguel Gamondi katika eneo hili, na ndio maana idadi ya faulu ambazo hizi ni za kimbinu zaidi, ni za kuhakikisha timu pinzani haifanikishi shambulio la kushtukiza, ni pamoja na Stephane Aziz Ki. Sasa sifa yake hii hususan ili ya kupiga mashuti akitumia guu lake la kushoto kila anapata nafasi, kupiga free kicks, kona wakati mwingine na penalti akipata, vinamfanya awe ni mchezaji tishio na hivyo kuathiri mipango kazi ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Akiwapo Stephane Aziz Ki, timu pinzani inajipanga kwa mengi. Moja, jinsi ya kukabiliana na timu ya Yanga kwa ujumla wake kutokana na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na kupeana pasi fupi fupi, lakini pia ni pamoja na kuhakikisha watoi mianya kwa Stephane Aziz Ki kupiga yale mashuti yake ya mbali ambayo mara nyingi yamekuwa yakilenga lango, na ndio maana unaona mashuti 36, 22 yamelenga lango, maana yake ni around asilimia 61 ya tunasema shooting accuracy, yani kupiga mashuti kulenga lango ni zaidi ya asilimia 60 kwa ufupi. Sasa ujio wa Stephane Aziz Ki, ujio wa Djigui Diarra unampa nguvu mwalimu Miguel Gamondi katika kuwa na mawanda mapana ya kupanga kikosi chake, lakini kubwa zaidi inawafanya wapinzani walazimike kufanya ya ziada ili kukabiliana na nguvu ya Djigui Diarra na uwezo wa Stephane Aziz Ki ambaye wakati akimdhibiti yeye wataanza matatizo mengine, kwa sababu yupo Maxi Mpia Nzengeli mpaka sasa katika yale mabao 34 yeye amefunga mabao 8, ametoa assist 2, amechangia mabao 10. Yupo Maxim pia, yupo Peodoh Pacome Zouzoua, yeye ameshafunga mabao 4, ameshatoa assist 2, lakini akitoa pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi za mabao. Hivi karibuni katika mechi tatu tulizopita ametoa pasi hizo 2. Moja ilikuwa ni katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji, ndiye aliyetoa pasi kwa Nickson Kibabage ambaye alipiga v-pass kwa Mudathir Yahya Abbas kuifungia Yanga bao pekee lililowapa ushindi katika mechi hiyo ambayo ilikuwa ngumu sana. Lakini pia alitoa pasi nyingine namna hiyo wakati alipopiga cross, Clement Mzize Walid akapiga kichwa kizuri sana, bullet header, lakini ikaokolewa na kipa wa Mashujaa Eric Johora. Uliporudi mpira Maxi Mpia Nzengeli akaweka wavuni kabla ya Mudathir Yahya Abbas kuja kupiga bao lingine dakika 85 la ushindi. Kwa hiyo unaona mabao mawili alifanya pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao. Huyu naye yupo. Lakini kuna Josephguede, yeye mpaka sasa bila shaka kichwani na usongo kuhakikisha anawapa furaha na Yanga kwa kuweka mpira wavuni au kutoa pasi saidizi ya bao, kwa sababu tangu asajiliwe wakati wa dirisha dogo, mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Ivory Coast hajafunga bao, hajatoa assist na amecheza mechi dhidi ya Kagera Sugar, mechi dhidi ya Dodoma Jiji na mechi dhidi ya Mashujaa. Sasa kuwepo kwa Stephane Aziz Ki maana yake kunasaidia ku unlock, kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani ambayo itakuwa ikitumia muda mwingi kupambana na Stephane Aziz Ki asipate fursa ya kupiga mashuti. Kwa lugha nyingine, inatoa fursa kwa wachezaji wengine akiwamo yeye Josephguede kupata nafasi zaidi ya kulifikia lango la wapinzani na pengine kuondoa mkosi kwa kufunga kutokana na ujio tu wa Stephane Aziz Ki. Lakini ikumbukwe Yanga na wakali wengine mbele ya lango la wapinzani akiwemo Mudathir Yahya Abbas, lakini pia wapo kina Kouassi Attohoula Yao ambaye hupanda na kutoa pasi saidizi za mabao na tayari ana bao moja, na wachezaji wengine akiwemo Khalid Aucho Doctor ambaye mpaka sasa ameshatoa assist moja, ingawa wachezaji yake mara nyingi huwa ni nyuma ya mstari wakati wa uwanja akitoa fursa kwa pacha mwenzake, pacha wake katika safu ya kiungo cha ukabaji Mudathir Yahya Abbas ndo awe box to box, aende mbele na kurudi nyuma. Kwa ujumla, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, bila shaka umepata picha ya jumla kwamba ujio wa Stephane Aziz Ki, ujio wa Djigui Diarra unaenda kuiongezea nguvu safu ya ushambuliaji ya Yanga, hususan katika kurahisisha safari ya kwenda kutumbukiza mipira wavuni, na ndio maana wakiwepo hawa pamoja na Djigui Diarra ambaye hupiga pasi hatarishi, walishampiga Simba 5-1, walishapiga JKT 5-0, washapiga KMC 5-0 na matokeo mengine ambayo yamewafanya katika mechi 14 walizocheza wamepata sare moja tu ya ugenini dhidi ya Kagera Sugar 0-0, lakini wamepata kipigo kimoja dhidi ya Ihefu mabao 2-1 kule Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya.
Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii, si mwingine ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, bye bye.